Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa baad. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko duniani, sauti hii ni yenu. Inshallah yawapenda sana na nyinyi pendeni. Kabla ya kuanza somo letu la leo, kipindi chetu cha leo hichi cha usiku, mchana sikujaliwa, lakini ninaona tupate elimu ya kuendelea usiku huu. Kwanza ningependa kutoa pole kwa familia mbili. Ningependa kutoa pole kwa familia mbili zilizopatikaniwa na msiba katika mji wa Mombasa. Familia ya kwanza ni familia ya Wabulushi. Familia ya kwanza ni familia ya Wabulushi, ambayo familia hii nilioa kwao nikazaa watoto wawili, wanangu Latifa na Muhammad au Abad. Jana familia hii ambayo mamake mke wangu ambaye sasa ni mtalaka wangu au nyanya wa watoto wangu Samia Babilo pamoja na ndugu yake Wahida Babilo walipatwa na msiba wa karibu sana na mama yao au ndugu yao au kipenzi chao maarufu Mama Tuntun, maarufu Mama Tuntun ambaye watu walimjua. Hii ni familia ambayo iko Mombasa Old Town, mji wa kale, na vile vile yapatikaniwa sehemu inayoitwa Bondeni Floringi. Jana ilipata msiba ya kufiliwa na huyu mama yetu Mama Tuntun, na alhamdulillah tukajaliwa kuwa katika ambao tulimwombea Mungu tukamzika. Alhamdulillah rabbil alamin, Mungu amweke mahali pema peponi. Hivyo basi natoa pole kwa familia nzima, familia nzima ya jamii hii ya Wabulushi kwa msiba huo. Vile vile natoa pole leo kwa familia ya mzee wa mtaa Rashid Suleiman ambaye alifariki jana Ganjoni, mzee wa mtaa Ganjoni, na akazikwa leo maziara ya Ganjoni. Huyu mzee Rashid Suleiman ni babake kipenzi chetu maarufu sana Rahma, ambaye mara nyingi tuko naye kwenye shughuli zetu za Kilinge. Na Rahma huyu ni maarufu katika mji wa Mombasa, katika kila shughuli za watu yuwashiriki, yuko pamoja na watu. Na alhamdulillahi rabbil alamin, twampenda sana Rahma na twatoa pole kwa msiba huu wa babake, kwa jamii yake yote, familia yake, na yeye mwenyewe zaidi ajue kuwa Mzimle yampenda sana na imehuzunika, na vile vile imetoa pole zake kama tulivyokuwa pamoja kwenye msiba tulivyowezeshwa na Mungu tukamzika. Alhamdulillah, mzee huyu twashukuru, na vile vile Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi mzee wetu Rashid Suleiman, mzee wa mtaa Ganjoni, na Mungu amjalie inshallah kaburi lake liwe sehemu katika sehemu za peponi. Naam.
Vipenzi wangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko duniani, na wamkuwa bitahiyati lislam, na wamkuwa kwa mkuzi la amani, na vile vile na wakariria, yani narudia kusema mara kwa mara, sauti ya Mzimle ni sauti yenu, ipendeni, na sauti hii yawapenda sana wasikilizaji wa kipindi hichi na watazamaji popote muliko ulimwenguni. Hatuna budi kuendeleza somo letu ambalo tuliliacha tukifika katika sehemu ya 25, somo linalosema dalili 41 za mtu aliyesibiwa na jini mchafu, au dalili 41 za mtu ambaye ana jini mchafu mwilini kwake. Dalili 41 za mtu mwenye jini mchafu mwilini kwake au nyumbani kwake. Kipindi chetu cha jana tulikomea dalili ya 25. Hatuna budi kuendelea dalili ya 26 kwa usiku huu ili kuwe na manufaa na faida na elimu ndani yake kwa kila mtu. Yoyote ambaye ananufaika na yuwafaidika kwa kipindi hichi aandike maneno yake ya kukipongeza kipindi katika ukurasa wa WhatsApp wangu, aniandikie message, nitaisoma kama elimu hii ina manufaa kwake na vile vile kama imemfaidisha na jambo gani au imemwezesha akawa ni mtu mwenye kuelimika kinamna gani au kifaida gani. Basi ni bora zaidi mwelewe kuwa usikilizaji wa kipindi hichi si mapito. Usikilizaji wa kipindi hichi si mapito, yani si kusikiza alafu ikawa ushasikiza limpita kwa shikio la kulia neno lintoka kwa shikio la kushoto, baada ya hapo huna kitu tena cha kufanya nini, kukiondoa au kukishughulikia kiondoke, au cha kujitibu, ukawa umeweza kutimiza azma ya kipindi hichi. Kipindi hichi ni kusikizwa kisha kikatendewa kazi. Ikiwa tumesema kuna jambo zuri basi lifanywe, na ikiwa tumesema kuna jambo baya basi liondolewe. Na hii ni faida kwetu sote iwapo tutakuwa ni wasikilizaji watendaji wa yale tunayoyasikiza. Inshallah, hii ni moja katika jambo ambalo lina maana sana. Kwa sababu hiyo, yatakiwa mwenye kusikia awe ni mwenye kunini? Kutenda. Kusikia patupu bila kutenda saa nyingine huwa ni hasara kubwa katika maisha ya kilimwengu. Ila katika faida ni kuwa mwenye kusikia apaswa awe ni mwenye kutenda, apate kupata faida ya kile alichokisikia kwa ule utendaji kazi wake. Kwa hivyo naomba wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko ulimwengu huu, inshallah mnachokisikia hapa kitendeeni kazi kwa faida zenu na kwa faida ya kizazi chenu na vile vile kwa faida pia ya maisha yenu. Hii ni faida ambayo itabakia kwa faida, kwa sababu elimu hizi hazipatikani kila mahali. Saa nyingine huwa nasikia watu wazungumza kwenye vipindi tofauti, lakini wazungumzao ni wale ambao wayazungumza yale ambayo hawajayapitia kamwe wala hawatoyapita. Mtu azungumza habari za majini hali ya kuwa yeye ni story amesikia kwa wazee mababu, au pengine ni story amesikia kwenye vitabu na kwenye ma TV na maredio. Basi tena inkuwa yuwatolea watu hadithi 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 njoo. Shaelewa? Ni elimu ambayo ina hadithi badala ya kuwa na vitendo au utendaji kazi wa faida ambao utamnufaisha mtu. Lakini yeye ni wakufurahisha. Elimu yake ni watu wateke, ni watu walale wapate usingizi wakimsikiza, au ni watu vile vile wamuite bwana mkubwa, yani wamuite Sheikh, kwa sababu yeye pengine azungumza katika anayozungumza atia ndani yake mambo muhimu ambayo ni ya dini. Katika elimu kama hizi za tiba na dawa, zikiwa na neno la dini, zisiwe na neno la dini, ndipo zinapofanyiwa kazi. Usione kuwa zatia dini ndani yake ati lazima uwe mtu fulani wa dini fulani. La, tiba hazina dini, hazina mtu, hazina kabila. Yoyote awaye ndio namna alivyo, ni wa kujitetea katika ulimwengu na kujisaidia, kwa sababu kulluna min Adam wa Adam min turab, kama alivyosema kullukum min Adam wa Adam min turab Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaojiita wanadamu au sisi binadamu sote tunatokana na baba mmoja Adam na Hawa ambaye ni mama yetu. Sote tusijibague kwa rangi wala kwa kabila. Sote baba yetu ni mmoja Adam, na mama yetu ni mmoja Hawa. Na vile vile sisi wenyewe tujue kuwa huyo Adam atokana na mtanga, atokana na udongo. Shaelewa? Huo udongo ndio tunaoregea sote, tukafanya nini? Tukaregeshwa baada ya kufa, tukatoa kwenye huo udongo, kumaanisha we are equal. Shaelewa? Sote twatoka udongoni na sote twaishi juu ya udongo na sote tutarudi kwenye udongo na sote tutatolewa kupelekwa kwenye hukumu za Mungu, tuende kesho kwa Mungu tukiwa twatoka kwenye udongo. Kwa hivyo mtu alijue hili kuwa hakuna ubaguzi baina ya dini wala baina ya kabila wala baina ya rangi wala baina ya nini, baina ya watu. Unapombagua mtu huwa wewe umepunguza sehemu ya imani. Unapombagua mtu huwa wewe umepunguza sehemu ya imani, kwa sababu annasu sawasia, watu wote wako sawasawa. Annasu sawasia, watu wote wako sawasawa, illa bitaqwa Allah, isipokuwa aliyeshinda au aliyetushinda ni yule ambaye anitangulia katika kumtendea Mungu mazuri, yule ambaye yeye antangulia kutushinda kumtendea Mungu mazuri, yule ndiyo ambaye antushinda. Ushaelewa? Sasa lakini ikiwa tutakuwa twafanya kwa pamoja, sote tuko sawa sawa, sote tuko sawa sawa. Kwa hivyo hakuna kubaguana kwa dini wala kubaguana kwa kabila wala kubaguana kwa sura wala kubaguana kwa mataifa wala kubaguana pia vile vile kwa nini? Kwa vimo, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, hakuna hiyo, haifai. Wala kwa rangi haifai. Sote tulio katika huu ulimwengu ni walimwengu, sote tulio katika huu ulimwengu ni walimwengu. Kwa hivyo sote kuna mambo twayahitaji kwa pamoja. Kuna sehemu twahitaji nusu na nusu twaatana, wengine hawayahitaji. Lakini kuna mahala tukikutana twayahitaji mambo kwa pamoja, hayatofautiani na wala huwezi ona huyu wafanywa njia nyingine kuliko na ile njia ambayo ya wanadamu. Jambo ambalo sisi hatutofautiani na kila kibinadamu, kitabia za kibinadamu, mojawapo nkuzaliwa. Hakuna ndia other ways nyingine ya kwa wewe wazaliwa kinamna yako, si kinamna ile. Shaelewa? Na vile vile njia nyingine alajab ni kufa. Twafa kinamna moja. Hakuna afae kidesign yake ambaye design ile kwa hakutoka roho. Ikija au kikija kifo twafa sampuli moja. Sote twafanya nini? Twapitia katika huo mlango wa mauti. Kufa ni kufa, uwe utakavyokuwa, uwe maskini uwe tajiri, kufa ni namna moja. Kufa ni namna moja. Hakuna namna mbili au namna tatu wala nne. Sasa huku kubaguana na huku kudharauliana ni katika mambo ya kijahilia, ni katika mambo ya upungufu wa akili. Shaelewa? Mimi naita mambo ya uzuzu. Huwezi angalia ndia ya kuja duniani. Sawa? Hufai kuwa na kibri, hufai kujiona, hufai kujisikia, hufai kudharau wengine, hufai vile vile kufanya nini? Jeuri. Kwa sababu kama asemavyo mwanachuoni mmoja Ibn Taymiyyah katika maneno yake kuwa kaifa yatakabar man kharaja min makhraji albauli marrataini, vipi ana kibri na jeuri kujisikia kwake mtu ambaye atoka kwenye mikojo ya tundu mbili, eh? Ilitoka tundu Ya babako na mkojo wake ikaingia kwa mamako, na ikatoka tundu ya mamako ikaingiliwa na tundu ya mkojo wa babako. Sasa hii tundu ya baba ya mkojo na hii tundu ya mama ya mkojo. Sasa wewe watoka katika mikojo miwili, vipi wewe una ubora? Ubora ulionao ni upi? Kama kuambiwa wewe uzaliwa kwenye jaa la taka, mahali ambako watu watupa takataka. Sasa wewe wajiona mbora kuliko mwenzako kinamna gani? Kinamna gani? Una ubora upi ambao weza jifakhiri ukasema wewe ni bora kuliko mwingine? Annasu sawasia, watu wako sawasawa. Ndia ni moja, kuzaliwa ni kwenye tupu na kufa ni kwenye nini? Sakaratul maut, kwenye kutoka roho, hakuna nyingine. Hizi dharau, kujiona, kujisikia, kujipenda, jeuri, zote hizi na vibri ni katika sehemu ya mtu kujisahau kama yeye ni mtu, kwa yeye binadamu kama binadamu mwingine, na hakuna binadamu ambaye si binadamu, hakuna, hakuna kabisa. Madamu yeye kiumbe unaingia katika binadamu, wewe binadamu kama binadamu mwingine, hakuna difference, hakuna tofauti yoyote. Haya atakayeeleweke saa nyingine, sisi twajitwaza, sisi twajitafuta, sisi twajisikia. Ondoa ubintamtamu, bintamtamu, wajipa ubora ambao wewe mwenyewe huna ubora katika sehemu tatu. Huna ubora. Sehemu ya kwanza ambao huna ubora ni sehemu ya choo. Nani ambaye aweza kuishi bila ya kwenda chooni? Na uwe utakavyokuwa, lakini kuna wakati kikifika choo lazima utafute choo. Mkojo, shaelewa, kunya. Nani ambaye atasema mimi sinyi wala sikojoi? Watu wote wakojoa. Nani atakayesema mimi nkinya au kikojoa, labda choo changu nkinya na ice cream na mkojo wangu ni juice ya orange. Shaelewa? Nani ambaye ni mbora? Yeye yuwatofautiana na sisi kwa yeye akienda choo hendi choo cha kunuka wala cha kuoza. Yeye yuenda choo ambacho chaezaliwa tena na binadamu wenzake. Kwa hii ni ice cream, mtu aweza akaeka bakuli akaiteka akaenda akachukua na kijiko akala. Au hii ni juice, huo mkojo, akaenda akaeka glasi akachota akawa atamimina kwenye mdomo wake kwa sababu ya kujiburudisha roho yake. Hakuna ambaye haendi choo. Kwa hapa peke yake tuko sawa sote tulioumbwa wanadamu kwa jinsia moja, sote tuko sawa sawa. Kila mtu ikifika time yake ni wakati tu. Kila mtu yuakimbia chooni kwa wakati wake, na akimbia chooni sehemu aliyoko alipo ndo atakachoo, hata kama ni mwituni. Ule ubora uko wapi? Ubora vile vile hauko kwa mtu ambaye yeye yua lala kama wanavyolala watu. Nani ambaye halali tangu azaliwe mpaka atakufa? Nani? Watu walala. Sasa ukilala we mwingine huwa kama uliyekufa, nusu ya kufa kulala. Waweza ukafanywa la kufanywa na hujui. Kuna watu wakilala hata hawasikii kinachoendelea ulimwengu huu, wala hawajui kifanywacho. Lau kama kutakuja mtu amfanyie dini liwati au amrepu, ye hatojua mpaka labda asubuhi aone ishara, dalili na aone vitendo, maumivu, ndo aseme mbona anajisikia leo niko kama ambaye siko ndiko. Kumbe ashafanyiwa jambo na hajui kwa sababu ya kulala. Twalala sote, twalala, sifa ya kibinadamu. Nani ambaye halali? Una ubora gani kama wewe walala? Kwa kuna wakati lazima mato yafumbe, akili ilale, na vile vile uwe haumo, umo mwili lakini haumo haumo. Hushirikishwi na watu katika jambo lolote, maanake wewe wakoroma, uko kwenye usingizi mkali sana. Hili ni jambo la pili ambalo mi naona usiseme bwana, usiseme wewe una tofauti na sisi, tuko sawa sawa. La tatu, nani ambaye hali? Nani ambaye zasema mimi tangu kuzaliwa kwangu sijala na sitokula mpaka kufa kwangu, sina haja ya chakula?
Urongo, ulianza kula maziwa ya mama, kisha ukienda ukala mpaka ukala vya kuliwa, mpaka ukala vya kutafuna na mifupa pia ukaifanya nini? Ukaweza kabiliana nayo kwa meno yako. Vunja mfupa, kufa kwaja. Kuna watu wana pesa mpaka wenda wakivunja mifupa kufa kwaja. Yaani wenda wakila nyama choma zile na wakizibambua nyama vizuri, wakizitofautisha na nini? Na hiyo mifupa ikiwa mbalimbali, nyama mbali, akila nyama kiata mfupa, akijua kwa kesho na mimi nitakuwa nyama, nitaliwa na ntanga na wadudu walioko mtangani, na mimi sitokuwa tena binadamu. Vunja mfupa, kufa kwaja. Shaelewa? Utaona kama wewe wala ukikosa kula hui mtu. Shaelewa? Wawa nusu ya mtu au wawa maiti kabisa. Sasa kama twala, we una ubora gani? Ingekuwa hatule basi tungekuwa na ubora fulani. Sasa ili uambiwe Mungu ni Mungu na Mungu ndiye mwenyewe mwenye yote haya tuliyoyataja, hizi dhaifu tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hendi choo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali. Kwa yategemea shamba la mtu au kibakuli cha mtu au hoteli, ende akanunue chips, hali. Hasa huyu ndiye Mungu. Yeye kwa uwezo alionao sio uwezo wa kiumbe chochote, na hafi. Sema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, na katika nguvu zake na kukubalika kwake kwa yeye ni Mungu, hasahau. Sisi twasahau, kisha halali, si twalala. Huu ni udhaifu, na khulika linsana dhaifa. Qur'ani imesema ameumbwa mwanadamu dhaifu, ameumbwa yuhitaji. Kila umri wake mwanzo mpaka mwisho atakuwa muhitaji, mpaka akikata roho pia yuhitaji. Shaelewa? Ahitaji nini? Mumbebe, hajibebi mwenyewe akajipeleka kaburini. Nibebani basi munipeleke huko nyumba ya milele, apelekwa hivyo. Hahitaji, yuhitaji msaada. Shaelewa? Msaada wa nani? Wa watu, si wa Mungu. Ataka watu kwanza wafanye msaada wa kumbeba, kama kwenye sanduku, kama kwenye jeneza, wakampeleke huko kwenye kutiwa kwenye shimo, tena wambebe, wamtie ndani ya shimo, alafu wafanye mambo yao, mkiomba maombi, alafu baadaye wamfukie, alafu washike ndia waende zao, waseme kwisha. Wazungu wasema ending. Shaelewa? Ending without error. Sasa hapa wewe ushafikia mahala ambako kila kitu chako lazima sasa kiwe si chako tena. Kila chako si chako tena, cha watakaokuwa nyuma yako uliowabakisha huku duniani. Hauna ubora gani we? Au wewe ni jeuri? Una jeuri gani? Siku hiyo watu wa mtangani. Au wewe una sifa gani ambayo mwenzio atafautiane na wewe? Wewe una lipi ambalo mwenzako yeye hana? Labda la fil hali, mambo ambayo wewe unayo mwenzako hana katika masala ya katika hali, namna namna, wenyewe wasema Waswahili namna namna. Wewe pengine waji kakamua, unao namna namna ya kula, ukapika chakula kizuri, mwenzako hana namna, yeye pengine apewe, yeye pengine ende shughulini akale, yeye pengine apate kwa kuchelewa, au yeye pengine afanye kazi ndo ale. Chelewa. Yaani yeye apitia katika namna namna. Hizi namna namna hazina uwezo wowote wa mtu kujiona yeye bora pia. Kama leo utakuwa nacho, kesho waweza ukawa huna. Usimdharau mwenzako kwa kuwa wewe unacho, kwa sababu alikupa wewe ndio atakempa yeye, sio? Na wakasema Waswahili, usimdharau kweli kwa sababu alikupa wewe kiti ndiye alinipa mimi kumbi. Yaani kinyume chake ni kuwa ikiwa mimi ninapewa kumbi, wewe umepewa kiti, kesho na mimi nitapewa kiti, wewe upewe kumbi. Shaelewa? Waweza ikawa jambo hilo likawa kwako.
Hasa mara nyingine utaona watu wababaika na hii dunia na watu waishughulikia sana dunia, waitweka vitwani mwao na wakajisahau kabisa, hawaiweki kwenye uso, waeka nyuma ya mgongo, yaani haioni na madhara yake, mpaka afikie vitendo hivi na tabia hizi, awe ni mtu ambaye hana manufaa yoyote katika umri wa maisha yake. Ushaelewa? Hana manufaa. Basi tuate haya, sisi madhaifu tuate haya niliyoyasema, kwani ni wahitaji. Twahitaji kwa watu, twahitaji kwa Allah, kwa Mungu pia. Hakuna ambaye hapo mahala hapafiki, wala hapafiki wala hapataki. Kataa kwa wewe hutaki watu, huhitaji kwa watu, uone kazi. Kataa kwa wewe huhitaji kwa Mungu, uone kazi. Kuna mahala lazima utahitaji, na hii ndio hali ikiwa iko katika maisha ya kibinadamu. Sasa wapenzi wangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, tukiendelea katika dalili namba 26 ya mtu aliyesibiwa na jini mchafu au mtu mwenye jini mchafu, yasema hivi, dalili ya 26, iangalie kama unayo. Ni mtu kuwa na usingizi wakati inaposomwa Qur'ani au kutolewa mawaidha, maneno ya Mungu. Kuna watu hawalali mpaka akiwa wasoma kitabu cha Mungu au wasoma kitabu cha Mungu, au kuna mawaidha ya dini, maneno mazuri ya kumwongoza mtu katika njia ya Mungu, katika njia ya mtume wa Mungu na vile vile katika dini ya Mungu. Basi hapo ye humpati, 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 si mwenzio. Yuko ulimwengu wa usiku wa manane, japo ni mtana, shaelewa, alala bwana, ili apitwe asisikie chochote cha maana kitakachokuwa pengine ni dawa kwake au ni kinga kwake au faida kwake. Hapati chochote. Na kwa yeye ni mtu ambaye yuko mbali sana na hizi neema za Mungu, yuko mbali sana. Sasa neema ya Mungu ni ipi? Neema ya Mungu ni mtu kusikiza maneno ya Mungu, Qur'ani, kitabu cha Mungu au vitabu vingine, vile vile mawaidha, maneno yenye faida kwa mtu na utu wake, akaongozeka, shaelewa. Lakini yeye akianziwa tu maneno ya Mungu, huyo huyo yatangulia. Wewe waona wazungumza na mtu, wazungumza na kivuli cha mtu, hataki kusikiza maneno ya Mungu na yualala kamwe, na kila kitu chake chafumba chafumba kila kitu, hasikii chochote kinachoendelea duniani. Kama nyinyi mwasema sijui Mungu ni mkubwa, sijui mtume aswaliwe, hasikii lolote. Huyu ni mtu mwenye jini mchafu. Hii ni dalili ya 26. Dalili ya 27 ya kuonyesha mtu ana jini mchafu ni mtu kuwa na tamaa ya kupita kiasi. Kuna watu yalhath, kuna watu midomo yao iko wazi na milimi yao, ndimi zao au ulimi wao hauingii ndani ya meno, uko nje ya meno. Utaona mtu ana tamaa, shaelewa, tena ana tamaa pengine na dunia, si hata akhera. Ni aghlabu kumpata mtu ana tamaa na akhera, jambo gumu. Yani mtu yeye ataka akhera zaidi kuliko dunia, ngumu. Lakini utaona watu wengi wataka dunia kuliko akhera. Sasa ukiitaka dunia utashindana katika kuitafuta. Ukishindana katika kuitafuta utafika mipaka, utaata nini? Utaata kufanya mazuri, utaata kama mabaya. Na sasa ndo watu waona, mimi nitaka niwe na jumba kubwa la Nyali, mimi nitaka sijui niwe na gari kubwa la kifahari, mimi nitaka niitwe fulani katika serikali, mimi nitaka sijui niwe bwana fulani mwenye mke wa dhahabu. Yaani watu wanakwenda katika kutafuta wanaweka tamaa mbele duniani mpaka aishi nalo kama mkewe. Jaza wewe sasa kuzaa naye, japo atakuwa hashiki mimba, lakini atakuwa je, yuwapata nafasi ya kutimiza hisia zake kama mkewe? Haya maswali nitayata nyuma ya ukumbi, lakini nasema Dalili nyingine ya kuonyesha mtu ana jini mchafu ni mtu kuwa na tamaa. Yeye wapapia tu dunia, yuitaka dunia kwa nguvu, yuitaka dunia kwa kuto kuwa na subra. Ataka saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo apate kila kitakacho. Sasa akiambiwa hata njoo basi ndo panue mapaja mawili, yuko tayari. Ndo mtukane Mungu, yuko tayari. Ndo sijui utoke katika dini yako, yuko tayari. Kwa sababu hiyo ameweka tamaa mbele na hajui walivyosema Waswahili, tamaa mbele, mauti nyuma. Hakuna hata siku moja tamaa yaepukana na nduguye mauti. Kila tamaa inapokuwa mbele, basi nyumaye huwa ni mauti. Ukizidi tamaa nyingi, wazidi kukurubia kufa, wazidi kukurubia kuuawa, wazidi kukurubia vile vile kuchukiwa na ulimwengu. Tena utochukiwa na watu, ulimwengu wenyewe utakuchukia, kwa sababu wewe utakuwa wataka upate tu, kihalali upate, kiharamu pia hujali upate. Wasema kupata nkupata. Kwa hivyo wewe hujali kupata kwa njia gani. Sasa ndio utaona watu waenda kutafuta kupata kwa njia za nini, zisizokuwa za sawa au zisizokuwa za Mungu au zisizokuwa njia za haki. Watu waenda tafuta njia za batil. Mimi nataka niwe tajiri hata kama nitambua ni abudu shetani au jini. Mimi nitakuwa niwe tajiri hata kama nitambua niingie katika dini ya devil worshippers, watu wanaoabudu mashetani. Mimi niko tayari. Niko tayari hata nikiambiwa nipate utajiri, lakini nimuue babangu, nimuue mamangu, nimuue mke wangu au mume wangu au mtoto wangu au ndugu yangu. Sasa watu watoana kafara. Watu watoana kafara kwa sababu wewe wataka, una tamaa ya kupata mapema au kupata haraka au kupata nyingi. Sasa waona huyu huwa ni jini mchafu yuko kwenye mwili wako. Ndiye anayekuambia usitague hali iliyo wewe, twende nalo. Mpaka siku karibu na kufa, ulichokipata pia wakijutia, kwa nini mimi nilipata kwa njia ya kuua mtu? Kuna watu waua bwana, si mtu mmoja. Ye muuaji ashaua watu zaidi ya 99, bado mmoja tu awe yeye mwenyewe kufa ndo awe ameua 100 kwa kujiua mwenyewe. Sasa pengine kwa matungu alio na rohoni, kwa kufikiria mabaya aliyoyafanya, au kwa kufanya nini, kwa kutaka yeye asife kifo cha mateso, ati cha kujiua kifo cha starehe. Kabla sijaitwa na huyo mwenye kutia adhabu roho, wacha nijipeleke mwenyewe asinipate. Kwa hivyo kuna watu waona kuwa ukijiua Mungu hatokupata, na pia utakufa kifo cha starehe, kwa sababu unjipa mwenyewe lile jambo kuliko uletewe na huyo Israeli. Hawana mambo kama haya. Saa nyingine akili zinafifia, zinakuwa na mawazo duni. Kwa hivyo zaamua na lile liwalo, lakini mi lazima niwe nipate kwa tamaa. Basi kwa tamaa, mtu kama huyu huwa ana jini mchafu mwilini. Vile vile dalili ya 28 ya mtu kuwa ana jini mchafu mwilini kwake au kichwani kwake ni mwanamke kupenda kujipamba sana wakati hayuko mbele ya mumewe, au mwanamume kujipamba sana akiwa hayuko mbele ya mkewe. Shaelewa? Kunao wanawake akiwa na mumewe avale matambara haswa ya kupigia deki nyumba, avale manguo ambayo mtoto mchanga hayatapikia au ayakojolea, avale malesoleso ambayo ya kuendea wapi chooni, na sura zake hana pambo lolote wala nyele zake wala hata sehemu yake yoyote ya mwili haijipambi akiwa mbele ya mume, lakini wajipamba akiwa mbele za watu. Mgoje umuone kukiwa na harusi, kukiwa na pati, kukiwa na mkutano. Yeye akiwa na mume nyumbani hata perfume hapaki, akanukia vizuri. Lakini leo enda mkutano wa siasa, leo enda party, kuna sherehe ya happy birthday, leo yuenda harusini nyumba za watu, Amaliza mapambo bwana, amaliza urembo, paka wata wakununua, paka wakukopa. Baada ya masiku kadhaa apelekwa kwa chifu, apelekwa kwa polisi, apelekwa sijui chama cha ushirika wa kina mama, aje anyang'anywe vitu vyake vya nyumba vyote, sababu ajipamba kupita kiasi na gharama kubwa, na mahala anapojipambia si kwa mumewe, kwa watu wengine au kwa shughuli za watu. Lakini akija kwa mumewe hata hana kazi naye, aweza akaanza kuyatoa hayo mapambo ndiani, hata hajafika nyumbani. Mume jasi harusi ishisha kuona, si uyate na mume napi ayaone. Si lake, si nafasi yake, sikumpambia yeye. Kwa hivyo ninapambia watu, ninapambia shughuli za watu, ninapambia barabara, shaelewa? Wajivua bwana ndiani wengine. Kisha wewe kinachokupaswa wewe ni ujipambe mbele ya mume wako, uwe na mapambo kwa mumeo, aone uzuri wako. Tena akuulize, kwani leo enda harusini? Mwambie siende harusini. Harusi ni wewe, nakupambia wewe mume wangu, uniangalie niko beautiful au sina urembo. Swali hili mwanamke wote aweza muuliza mumewe, kwa pambo nililokupambia, sikupamba kwa ajili ya harusi, sikupamba kwa ajili nenda nyumbani kwetu kwa wazazi, sikujipamba kwa sababu kuna nini? Kuna mwanamume nampambia mwingine asiyekuwa wewe. Najipamba huku kwa ajili yako wewe, kwa dakika moja, kwa dakika mbili, kwa dakika tatu, unaambie mume wangu, mkeo ni mrembo au si mrembo? Najua au sijui uzuri wa kujitengeza mimi umbo langu. Lakini mwanamke gani atakayejipamba kwa ajili ya mume? Wachache. Na mwanamke gani atakayemuuliza swali hili mume? Swali gumu. Wengine hujipamba kisha baadaye wakaondoa mapambo yao usiku, kisha siku ya pili akamwambia mume, jana hata hukuni recommend, jana hata hukuniambia kama mimi ni mzuri kujipamba kote. Sasa mume atajuaje unjipamba kwa ajili ya yeye ikiwa wewe you are not send the message? Ilikuwa muarifu kabla kwa kesho mimi na mapambo yako najipamba kwa ajili ya wewe. Mpe taarifa mapema ajue la kesho ni lake yeye. Kama ataka kutoka kesho asitoke, kama hana mdomo wa kuzungumza aanze kutafuta maneno, kesho aina maneno mazuri. Na kama pengine hajui kumpa hongera mke, yani kumsifu kwa mazuri alionayo, basi ajifunze kupitia pengine hizo shairi na maneno ya watu. Nilipata bwana mmoja siku moja alinifuata akawa ananiambia, Mfalme Kaimu, wewe unao mashairi ya kumsifu mke. Mimi nitaka kumsifu mke wangu kesho, ananiambia wajipamba, wajipendeza kwa ajili ya mimi. Sasa mimi nitaka nimsomee shairi la kumpa sifa kama mke bora au mwanamke nimpendaye duniani. Nikasema do, hawa ndio wenye kujua. Hawajui lakini wayatafuta. Pale pengine waweza mpa homework mwanamume akatafute kazi ya kutafuta hayo maneno na mashairi na nyimbo nzuri, ili kusudi wewe ujihisi kuwa pia wewe katika ulichokifanya umpongezwa au kubaliwa na vile vile umpendeza mbele ya jito lake. Kwani wewe hujui maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa mwanamke mwema ana sifa tatu, mojawapo ni ukimtizama wafurahika. Idha nadhartaha asartaha, utapomtizama wafurahika kwa kumwangalia, kwa anavyojitokeza kuja mbele ya uso wako, kwa kumuona yuenda, wallahi kwa furahisha. Kwa mwanamke mzuri wallahi ukimuona wasikia raha. Sasa lengo ni nini? Hawa wanawake au wanaume wanaojipamba bila ya kujipambia mwenzake, alifungamanishwa na Mungu. Mke amfungamanishwa na Mungu na mume, mume amfungamanishwa na Mungu na mke. Sasa wewe ukijipambia kwa maharusi, ukijipambia mikutano, ukijipambia mabarabara, wataka kuwa waziri eh? Labda pengine waridhisha nchi, upewe waziri wa nini? Wa barabara. Wako wanawake wakishajipamba majumbani kukaa kazi tena. Ataka atoke tu azurure mabarabarani, atembee mabarabarani, aonekane na watu mabarabarani, basi apewe huo waziri wa nchi ambao ni ministry ya nini? Ya barabara. Iko Ministry of Roads.
Awe kiguna ndia au kishikandia au kibarabara, kiso hakitui ndani ya nyumba ya mume, wala hakitulii. Wajua ambacho chamfanya hatulii nini? Wajua kinachomfanya aina pambo bora katika barabara nini? Na au kujipambia watu ambao si mume, ni hoji ni mchafu. Vile vile dalili ya 29 ya kuonyesha unaye jini mchafu mwilini kwako ni wewe kupenda laghwa, vitu vya kipuuzi sana. Wapenda vitu ambavyo havikupi ujira, havikupi thawabu, havikupi faida ya kuwa pengine untengeza jambo kwa Mola wako au kwenye nafsi yako. Kuna watu wapenda sana vitu vya kipuuzi, vya kutupa wakati, haangalii isipokuwa apoteza wakati. Kama vile kuna watu wapenda sana porojo, yani hadithi na stori za kutekesha tekesha au za kufedhehesha fedhehesha watu zisizokuwa na maana. Watu wakikaa vikao, watu wakikaa kwenye kikao au wakikaa vikao mabarazani au vigogoni au ndani ya majumba, ni ile porojo tu, yani kumsema huyu, kumteka huyu, ushaelewa, kumdharau yule. Utaona mtu mwingine apenda mambo kama haya, hapendi vikao vya mawaidha, vya maneno mazuri ya Mungu, vya maneno ya dini hapendi. Yeye apenda hizi porojo, mahali ambako watu wasengenyana, watu wadhaniana, watu watukanana, matusi tu. Yeye kwake ni lahwa, ushaelewa, upuuzi wenye kufurahisha. Vile vile kuna watu wapenda udaku, kuna watu wapenda magazeti sana. Yeye hapitwi na gazeti, lakini kitabu cha Mungu hakisomi kwa siku. Hapitwi na gazeti la siku, lakini kitabu cha Mungu champita mpaka mwakani pia. Mwaka mzima hajashika Qur'ani au msahafu au kitabu cha Mungu akasoma. Yeye asoma magazeti tu na ma storybook, vitabu vya historia au vya kutekesha. Vile vile huwa yuwapenda sana muziki au nyimbo zenye upotofu. Zikatezwa ikafika mahali sasa ikaambiwa nivue sivue. Haya, kukaulizwa swali sasa. Nyimbo yaendelea lakini kukaulizwa swali. Nyimbo za upuuzi bwana. Yaani haziishii kwenye kuimbwa kwa mdomo, zitaishia kwenye kuvuliwa nguo kwa mwili. Shaelewa? Nivue sivue. Anasema vua. Hawa watu wenye majini wachafu. Na vile vile kupenda vipindi vya kuendelea vya televisheni. Hivi vipindi ni vibaya sana. Salsal. Chelewa. Salsal. Vipindi ambavyo watu wakiangalia, sijui utasikia wasema kipindi hichi twenda episode ngapi, episode ngapi, episode ngapi. Vipindi vile huwa mara nyingi mtu aweza akakata wakati wa ibada asiende kuswali kwa sababu ya kipindi chaendelea saa hiyo, na vyaekwa saa hizo za ibada. Kipindi chenyewe chaanza saa 2 kamili, wakati saa 2 kamili msikitini kwa kimiwa swala, kwaitwa ndoni tuswali. Tena kuambiwa kad qamati swala, swala ishasimama, ishasimama, tushasimama na yeye ndio usimame na sisi. Ndio sasa atainuka kweli aende, ataona kile kipindi ni bora kukiata, atakuwa ampitwa na story, ampitwa na nini, ampitwa na hadithi, ampitwa vile vile na raha ya roho yake. Moyo wake si Mungu, kinachomburudisha si Mungu, kinachomburudisha ni kipindi cha wanadamu ambacho kinatengezwa cha kuzuzua, cha kumweka mtu kwenye uzuzu. Yaani wewe wakufanyao hivyo, wao wenyewe hawakiangalii kipindi, wewe mkazana wakiangalia mpaka hutaki kupitwa kipindi chengine cha mwaka mzima. Kikianza mwaka mwanzo wa mwaka kitaisha mwisho wa mwaka. Sasa wewe wataka uanze nacho umalize nacho. Ni hatari vipindi kama hivi visivyokuwa na mwisho, ila mwisho wake mbaya. Ndio hiyo, kuna historia ilitendeka duniani. Kuna mwanamke mmoja Arabuni alikuwa akiangalia hivi vipindi vya salsal vya kuendelea. Sasa akawa mvitia rohoni sana, akawa sasa yeye akili yake ikifika time hiyo hataki chochote cha dunia, hata Mungu pia hamtaki. Yeye atakawe kwenye kioo cha TV, aangalie TV mpaka amalize kipindi kiishe, ajue leo kunkwendaje.
Sasa huku alikuwa na mume mgonjwa ndani ya nyumba, tena yuko hali taabani mahututi, tena alikuwa yuko katika sakaratil maut, lakini hakuweza kumuuguza, akamuhitimisha. Yani akampa yale maji ya mwisho, akampigisha na shahada, na vile vile akafanya nini? Akamuona mwisho, akauona mwisho wa mume wake. Hakuuona sababu wakati mume yote haya alipokuwa yuko katika hali hizi, yeye ilikuwa ifika time ya kipindi chake cha kawaida cha salsal, kipindi cha kuendelea cha television, kipindi cha kumburudisha roho yake, kipindi kilicho bora kwake kuliko mume, hata Mungu pia si bora kwake wakati huo. Kwa hivyo akaamwata mume katika hali hiyo, akakimbilia kipindi, akakaa mwenyewe, akaa yuala na vitu vya kula vya starehe zake mwenyewe, akitafuna na huko akinywa vijuisi na visoda. Kule yuwajua mume yuko hali gani, lakini akasema nisamehe mpaka hichi kipindi kimalizike. Kwa hivyo yuangalia mume apiga tunu za kukata roho, mume pumzi, vile vile mume vitunu, vyote vapigwa, lakini hasikii. Yule mume alikuwa kama yuwakata roho, lakini amuita mkewe, ndoo uje uniwahi, ndoo uje unistiri, ndoo uje unione mara ya mwisho. Lakini wapi, aliona kipindi ndio cha mwisho bora kwake kuliko kumwona mumewe ndiye wa mwisho yeye kumhitimisha sura yake na mwili wake. Sasa akaangalia kipindi mpaka kilichokwisha, akatoka sasa kuingia kwenda kuingia chumbani, ati aende akampe mume, akampe chakula kama ni uji amnywishe. Akifika amkuta mume ashakauka kitambo, alikauka mwanzo wa kipindi, yeye kipindi chenyewe kimechukua muda 1 hour nzima. Kwa hivyo mwanamume alikauka kwa 1 hour, alimwata kwa 1 hour bila yeye sikutojua, kwa yeye ataka kutopitwa na kipindi cha TV. Hizi TV zina kheri au zina shari? La, TV zina kheri, hazina shari. Ukitaka kujua ina kheri, TV yakupa nafasi pia. Ukiwa una nafasi ndio utumie TV hiyo kuiangalia, kuangalia vipindi. Vile vile ikiwa huna nafasi, waweza ukaizima ukashughulika la maana, kisha ukaja ukafanya nini? Ukatafuta repetition ya kipindi. Siku hizi kwafanywa TV inao repetition. Kipindi kikiwa kintezwa leo, kesho charudiwa au kimehifadhiwa mahali, waweza ukakiangalia. Kwa nini iwe lazima sasa? Kwa nini iwe ni hivi hivi nilivyo? Kwa nini umwate mwenzako ambaye ni mumeo akate roho akiwa peke yake, kisha usimuone mwisho wake, alafu baada ya hapo uwe mwenye kulia, uwe mwenye kujuta, uwe mwenye kuuka eda za urongo? Ulipenda kipindi kuliko kumpenda mumeo. Sasa hapa kwa hii eda ina faida gani? Wewe ukisema wahuzunika umpata msiba, msiba upi? Wa kujitakia? Huambiwi pole hata kwa Mungu kesho. Sasa tuwate kushiriki, kuweka akilini. Utaona sasa hii watu washiriki vibaya sana. Unao wakati ukiwa free, ukiwa ushamaliza ibada zako, ikiwa watakapumbaza nafsi yako mahala ambako huna jukumu, huna majukumu. Haya, huyu aliata mume akafa peke yake kwa sababu ya kipindi cha TV. Kuna wengine nao kwa sababu ya hizi simu aweza akakuata wewe mume ukapakua chakula mwenyewe jikoni, na ukimaliza ukaoshe vyombo vyako ulivyokulia. Baadaye akimaliza kipindi chake atakuuliza, ulipakua ukala na vyombo mbona uniatia pale hujaosha? Yaani pia wewe mume, lakini pia kwa sababu ya kipindi, kwa sababu ya simu, kwa sababu ya nini, la hawa yake, starehe zake za kipuuzi, wewe pia ukishakula ujioshe vyombo mwenyewe. Ukiwa baba kisha uwe mama. Haya, leo ndoa zinakuwa hivyo, wewe mbaba pia uwe mama. Yeye yule muoa hana nafasi ya kuijua nyumba ikoje, chumba kikoje, watoto wakoje, wewe mwenyewe pia utakuwaje? Hana, na wewe akutegemea. Kwa asubuhi na mapema akiamka tu, hanipe pesa za mahamri na chai. Saa 6 tutakula nini? Maneno yauliza haya, lakini akishapata tu tena basi kukija haoma shetani wake, haoma ibilisi wake, haoma vipindi wake, si wako, shamkosa huyo. Si wako, ushamkosa. Mwatie mumewe televisheni, mwatie mumewe televisheni.
Wewe waoa, lakini ujue kuwa wewe mko waume wawili huko pekeo. Dunia leo hakuna mume aliye pekee. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu, hususan wa mwanamke. Wewe usiwe mwanamke mwenye kuzidiwa na starehe za kidunia ambazo wazaziata muda huu ulio. Muda huu ulio wewe angalia TV ukata roho kwenye TV. Ushaelewa? Shuhuda yako ya mwisho, shahada pia hukupiga, hukutaka kufa kifo kizuri, unkufa kifo chaitwa nini? Screen TV au screen television. Macho yako yenyewe alama yake ya mwisho yantukua nini? Yantukua mtazamo wa kioo. Sasa wewe unaletwa duniani uje ughalibike, udanganyike au ushindwe nguvu na starehe ambazo za muda mdogo sana na zenye majuto makubwa sana. Wengi huja wakajuta kisha. Sasa ukimwona mtu apenda sana mambo haya, jua anaye jini mchafu. Anaye jini mchafu. Dalili ya 30 ukitaka kumjua mtu anaye jini mchafu au unaye jini mchafu, ni wewe kuota ndoto hizi za wanyama au vitisho. Ni wewe kuota ndoto hizi za wanyama au za vitisho. Kuota wanyama wakali wa kushambulia au wa kudona. Ukiota nyoka mweusi wa kudona, jua unaye jini mchafu. Nyoka mweusi wa kudona, akutia sumu, jua unaye jini mchafu. Na ukiota wanyama wakali, shaelewa, wa kuvamia, wa kutia makucha, wa kutia meno, waumwa na simba au nani nani nani, jua wewe unaye jini mchafu. Vile vile ukiota umezingirwa na maji wazama, shaelewa, wa ghariki, wazama kwenye maji mingi, wewe watumbukia ndani na waona hivi haswa wazama, wakata roho, wajitetea, watapatapa, lakini hakuna mwokoaji, wewe enda. Ndoto ile ikije katika watoka jasho kali sana na waji tafuta kujitetea, bado ushaamka kwenye ndoto, wewe waona ukweli. Watafuta mahala ushike mti na uko ndani ya chumba, mti huo utaupata wapi? Wadhani niko baharini, niko mtoni, niko wapi? Kisimani, kumbe ah. Vile vile ukiota wenda mazishini, ukiota wenda mazishini, wenda zika, na yule ambaye enda zikwa mwenda mzika azungumza. Yuko kwenye jeneza lakini antoa kitu, anainuka azungumza, watu enda mbio baada ya kuona kitendo kile. Tena watu wakalibwaga jeneza wakakimbizana, na wewe ni mmoja ukakimbia, wenda mbio, mwakimbizana, mwalikimbia jeneza lenu. Pengine aliyekufa ni mtu wako wa karibu umjuae, lakini sasa katika kufufuka hakuna undugu, hakuna ukaribu. Wafanywa kioo cha kufanya nini? Kuogopa aliyekufa, huogopi aliye hai. Hii ndio ajabu ya watu walio. Kuna watu waogopa maiti bwana, na maiti ni kiumbe ambacho kishakuwa jumbi, roho hakuna tena, hakiwezi fanya harakati yoyote isipokuwa ukimpiga kofi haregeshi kofi. Alipokuwa hai ukimpiga kofi moja atakupiga mawili. Sasa yeye pale aliko mpige 100, harudishi hata moja, wala akwambii ai waniumiza. Sasa kuna watu waogopa aliyekufa. Ukijiona wewe waogopa aliyekufa, waogopa maiti, jua wewe unaye jini mchafu. Unaye jini mchafu. Maiti haogopwi kwa sababu hana harakati, hana uhai, hana nini, hana utetezi. Kwa aweza jitetea wakati wewe wamfanyia kitendo fulani, hajitetei. Wewe utaona hata walio hai wakirepiwa, kiwa wanawake ashikwa mwituni na majambazi, arusha maguu na mateke kujizuia asifanye nini, asiingiliwe kirahisi. Lakini kule mochari, wale waoshaji mochari wa maiti au wale walindaji mochari maiti, wengine huwaingilia maiti, humfungua mapaja, akimwona ni mrembo ni mzuri, akastarehe naye, hamogopi, kwa sababu ajua huyu hawezi endusha teke, hawezi jitetea kwa njia nyingine yoyote. Sasa kwaje kwa wani kupi kumwogopa aliyekufa? Kwa nini? Kuna watu waogopa kufa, waogopa waliokufa, wakisikia stori za kufa hawataki. Hawa wana majini wachafu, wamesidiwa, wameingiwa na waishi na jini mchafu ndani ya mwili. Sasa la kukataza jambo zuri, jambo zuri ni istiadhi lilmaut. Mtume asema fastaidhu lilmaut kabla nuzuli lmaut. Jambo zuri ni kutokuogopa kufa. Hilo ni jambo zuri sana kama hamujui. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa kauli yangu ya World Warning, natahadharisha kila mwenye roho binadamu katika ulimwengu huu asiche kufa. Usiogope kufa, usimwogope aliyekufa, na vile vile usiogope hadithi za kufa. Kuna mtu akikuanzia hadithi hizo, hizo habari za mambo ya kifo kifo mimi sitaki. Basi ukitolewa hadithi hizo kilazima lazima, nyumba yako ikimbia, hutaki ilala, waiogopa kwa sababu kuna maiti atakuja. Haya mambo yalitungwa sinema, vikatuni vikatengezwa, alafu watu baadaye wakayafanya ya kutisha. Leo watu waogopa hivyo kwa kuangalia kwenye television. Watu waangalia sinema za kutisha, alafu waona ndio yalivyo kweli. Kwa kuna mtu atafufuka au kwafufuka mtu au maiti yarudi tena. Hakuna maiti anayerudi. Ilikuwa ni miujiza ya mitume pekee. Vile vile kuota umeanguka ndani ya shimo umetumbukia, na vile vile kuota unapaa juu kisha unarudi chini, ni ndoto mbaya. Na vile vile kuota wabeba jeneza, umebeba jeneza la mtu aliyekufa, pia ni ndoto mbaya sana tena. Kwa wewe ulitweka, uliweka begani, uliweka kitwani, uenda nalo jeneza, ni ndoto mbaya, kumaanisha kuwa unaye jini mchafu. Mpaka kufikia hapa, penzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuwaaga kwa kuambia nawapenda sana, na sauti hii ni yenu. Kesho tutaendelea tulipokomea inshallah, dalili ya 31 kesho. Nawapenda sana, sauti hii ya Mzimle ni yenu na nyinyi pendeni, na inshallah tuko pamoja. Vile vile naishukuru Station TV ya Mzimle ilionirusha hewani mkanisikia, Khadija Abdallah Mwinyi program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwana Khamis Muhammad Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Sina budi kuwakumbusha kuwa vipindi hivi vyote vyapatikana kwenye YouTube Sauti ya Mzimle. Ukiingia YouTube, ikiwa mfano umeikosa live, nenda YouTube andika Mzimle Kaimu Idarus. Ukiandika Mzimle Kaimu Idarus utapata hapo darasa zote za Sauti ya Mzimle tulizozitoa na zimerekodiwa, zimewekwa hapo ili kwa ajili ya kumbukumbu, na vile vile wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia wasikie, na vile vile kwa sababu ya watu kufanya nini? Kufanya muraja, yani kuziregea ukazisikiza mara kwa mara, ili kukiulizwa swali la kiilmu juu ya kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle, na panapotoka zawadi usikose zawadi hiyo, uwe ni mshindi wa kuwa waelewa kilichosomeshwa na wakijibu kinapoulizwa, na kuwa wewe umekitia akilini vya kutosha, na pia umejisaidia kwa elimu hiyo kwa kujitendea wewe mwenyewe kazi, au kujisaidia kwa kutafuta msaada wa kunitafuta mimi kama Mfalme Kaimu au kama Mzimle, ili kusudi kukushughulikia mambo yako, nikutengezee mambo yako yawe sawa, marohani wako yawe sawa, vile vile kuondolee matatizo ya kidunia ambayo yana uwezo wa Mungu kuondoka kwake, na vile vile marayo ni matatizo ya ajali za kumpata mtu, mambo ambayo pengine mtu anshikwa atakafungwa kwa kudhulumiwa, kwa kusingiziwa, Na mambo mengine ambayo mtu pengine yuateseka kwa kindoa, kwa kikazi, kwa kicheo au kwa faida zengine. Hata watoto pia kwa masala ya kuteseka kielimu, hawashiki masomo au wana maradhi mabaya ili wasiendelee na masomo vile vile, na wengine na wengineo ambao twashughulika asubuhi mpaka na jioni yake. Ukiwa na matatizo yako na mambo yako, shida zako, nitafute mimi Mzimle au nitafute Mfalme Kaimu, kwa sababu hiyo tuweze kutafuta ndia zilizowekwa na Mungu kuondoa matatizo na kutengeza yaliyoharibika na vile vile kushughulikia majambo yako. Usingojee ukawa ute ikawa sasa wanyunyuruzika. Kuna watu huwa mambo yao yakiwa yaanza tingishika hawayashughulikii mpaka yaporomoke, kisha ndio enda mbio atafuta. Sasa ute ukishaanguka chini, nyute zikianguka, wajua kama zakauka ardhini, huziwezi kuziokota.